Kila mtu hulia mamangu. Sasa ukisema je, nye mashekhe, unatengeneza sura labda kama sisi tuna kamati hivi ya mashekhe, hiyo iko kwenye Hayatul Ulama huko, ungekwenda kuliuliza huko lingefana. Lakini mimi nikitoka kwangu daraja bovu na kuja zangu hapa, nikirudi na kwenda zangu kwangu, mimi ninafikisha ninachokifahamu basi. Tangu kukuta kwenye mselemu, ukikuta kwenye mitandao mselemu khawariji, mselemu mzushi, mselemu hivi, mimi sijasikia nikajibishana na mtu, yananifika. Lakini uwezo wangu mwisho wake hapa. Na mimi sijaja, sijasajili wanafunzi nasema njoni msome. Mimi niko hapa, nimeitwa na waliotaka. Waliotaka ninachokijua ndo hichi. Sasa hilo jingine sina uwezo nalo, sema kwamba sisi mashekhe tutakaa tuzingatie, hatujawa na uwezo huo na hatutakiwi tuwe hivyo. Manchi na wenyewe na uongozi wake, iko hiyo Hayatul Ulama, kuna ofisi ya mufti, kuna kamati, kuna kamisheni ya wakfu na vitu vingine. Hivyo ndo vyombo vyenye uwezo wa kufanya maamuzi. Maswali kama hayo inafaa yakafikishwa kule, wamefanya nini? Lakini sio wengine ukisema yanakufika ya kukufika, hustahiki. Swali lako la kwanza, ile ndo taratibu ya kibinadamu. Swali aliloulizwa Musa moja, akajibu majibu mengi. Ni utaratibu wa kawaida kwa akili ya kibinadamu. Manake wewe kunshika gongo mkononi, pengine la muarobaini, anayekuuliza analijua kwamba hili gongo la muarobaini, alafu anakuuliza umeshika nini? Hasa akili itasema kwa nini akaniuliza hili swali? Lakini humuulizi kwa nini ukaniuliza, unamuelezea kile unachojua. Umenifahamu? Kwa hiyo Musa kajitahidi kufafanua kwa mujibu wa anavyofahamu yeye. Hii ni fimbo, ni tawi la mti hili, hutumia kwa kutembelea, hupopolea majani kwa ajili ya wanyama wangu, na matumizi mengine mbalimbali yanayohitaji fimbo hutumia fimbo hii. Pengine njiani nakutana na watu vibaka, basi hii itakuwa itatumika kama silaha pia. Ndo alivyojibu yeye, ninavyofahamu hii ni fimbo na ina matumizi ya fimbo tu kama fimbo nyingine. Umeipata hiyo picha? Maana unaulizwa suala, una hakika anayekuuliza suala jawabu anaijua. Sasa na wewe unasema kwa nini akaniuliza hivi? Utuseme hajui. Sasa inabidi utoe kilicho moyoni kuhusiana na unavyofahamu wewe basi. Kinachojiri tena utaelezwa kama yeye alivyofanyiwa. Ala, kumbe ni fimbo tu na matumizi yake ndo hayo. Haya basi itupe. Baada ya kutupa kilichotokea yeye hakukijua kila kama kiko kwenye fimbo yake. Am I understood? Haya, inshallah. Kwa hiyo masuala mengine ya hatua gani mmechukua hayo, sina uwezo wa kufanya chochote. Kila mmoja na uwezo wake wa kufahamu. Geographically, bonde la Tuwa au mlima Sinai uko baina ya Misri na Palestine. Naona? Kwa wakati huo ilikuwa ni Sham inaitwa, maana Shamu ilikuwa ni mjumuiko wa nchi nyingi, sio Syria peke yake. Kwa hiyo baina ya Misri na Palestine ndo panapatikana huo mji au nchi ya Madiana, ambako Musa alipokimbia Misri baada ya kupata accident ya kuua mtu kwa bahati mbaya, alikimbilia Madiana. Sasa anatoka Madiana kurudi tena Misri kwao kwenye familia yake baada ya miaka kama 10, njiani ndo akakutana na mikasa hiyo. Jingine sababu nuzuli hii ni ushindani wa watu wa Maka, wanampinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye kwa sababu za kibinadamu anaweza akaona mimi nafanya kazi ya Mungu, nawaambia hawa watu kwa maslahi yao wenyewe, kwa nini ushindani unakuwa hivi? Ndo Allah humnukulia visa. Hii kazi, huu ndo utaratibu wake. Umemsikia Nuhu walivyofanya, kafanyiwa hivi hivi hivi, miaka 950 analingania.
Mpaka tukachukua hatua ya kumsaidia, tukafanya hivi, tukafanya hivi, tukafanya hivi. Umesikia habari ya Hudi alivyofanya? Kwa hiyo hivi vilikuwa vinakuja ni sura za Maka. Kwanza kumjenga yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia na kujenga imani za wale ambao wanamkubali kwamba hili jambo ingawaje ni haki, lakini sio nyepesi kwamba kila mwenye kusikia atakubali tu. Hata wewe mambo yakikuchanganyia ya maisha utakuwa mkali kweli kweli, na ukiambiwa kamkamate Mselemu unakuja kunishika, kwa sababu naharibu maslahi, kitumbua na kitia mchanga, kwa hiyo utakuja kunishika. Sasa hii kazi ngumu. Ni haki viumbe kuamiliana na muumba wao, lakini kiumbe ikiwa mambo yamemnyokea, anaona yeye mwenyewe hata huyo Mungu kamzidi maarifa, yeye yuko zaidi. Kwa hiyo ni mazingira yaliyokuwa ya ushindani wa watu na mtume ndio alipelekea mtume kuwa analetewa alqasas kama hizi, na Allah hushusha hizo aya ishara kama hivi tulivyoanza na sura kwa kuwapiwa malaika kwamba nyinyi mnacheza, lakini maisha yenu siku zinahesabika, kila mmoja wenu anakabiliwa na mauti. Baada ya mauti kuna mambo yanafuata. Kwa hiyo sura za Maka ndo zilikuja kwa muktadha huo. Haya, tunavyoambiwa upo mwili huo wa Firauni. Na Firauni si jina la mtu, ni jina la cheo kwa watawala wa Misri zama hizo. Kama si hapa tunavyompa mtu akaitwa rais, ndo Firauni kwa maana hiyo, kwa maana ya matumizi wakati huo. Kwa hiyo hao mafaraini walikuwa wanabadilika, akiondoka Firauni anakuja Firauni, akiondoka Firauni anakuja Firauni. Sasa hizi stori za Nabii Musa zinaendana na huyo Firauni aliyokutana naye wakati wake. Umenifahamu? Sasa inasemekana kwamba mwili wake baada ya kuzama maji haukuonekana siku ile ile baada ya tukio, lakini ulikuja kuonekana baada ya muda mrefu ukiwa umejaa makoa yale magamba gamba ya pwani yale. Allah kama kaufanyia hifadhi fulani. Walipouona waliouokota makafiri wakasema to destroy umwili kwa sababu huyu ndo Ramses. Waislamu watafurahi, wataona Qur'ani yao imesema kweli. Kwa hiyo wakauwasha moto. Walipouwasha moto ikaondoka ile gamba la makoa yale juu, mwili ukawa uko hauna sura inayotambulika. Wakasema basi tumtie acid. Walipomtia acid ndo akasafika kabisa, ule mwili ukaonekana na sura yake, na watu walikuwa wanamfahamu siku hizo, japokuwa hakukuwa na kamera, lakini wale watu watunzaji kumbukumbu, waandishi walikuwa wanafahamu wasifu wake. Akasema huyu ndo mwenyewe Ramses. Kwa hiyo ndo anasema ndo yuko kahifadhiwa, yuko Misri, watalii wanaenda kumuona kwa hela nyingi. Mimi sijenda sababu sina hela ya kwenda kutembea kufanya utalii lakini nasikia yuko kwenye picha za magazeti, picha za mitandao, wakati mwingine watu wanarusha. Yuko dry, kakauka, hajaoza. Wallahu aalam. Yote mawili yalifanyiwa Nabii Musa. Kateremshiwa aya zimeandikwa kwenye mbao. Kwa urefu kisa hicho kimezungumzwa kwenye sura ya 7, Suratul Araf. Hizo aya ndo za kitabu cha Taurati. Na wakati mwingine anakuwa anakwenda huko kwenye mlima Turi, anafanya faragha mwenyewe, anaongea na Mola wake. Kwa hiyo yote mawili anaitwa Musa al-Kalim kwa sababu alikuwa anaongea kwa sauti na Allah, na aya za kitabu kashushiwa cha Taurati. Hebu tuliakhirisha ili swali, maana litazama swali siku tutakapokuja tena darasani next week inshallah nitaanzia hapo, nikumbusheni. Maana khairu ma yufassiru alquran alquranu, kitu kizuri kinachotafsiri Qurani ni aya zenyewe za Qurani. Hichi kisa kimezungumzwa kwenye sura tofauti. Nafikiri tutakapofanya combination ya aya za sura hii na sura hii na sura hii tutapata picha yenyewe halisi imenyoka. Tutapungukiwa na maswali inshallah. Kwenye suratu Shuara imezungumzwa vizuri sana.
Nikumbusheni next week inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.